Maisha ya Tanasha Donna kwa sasa yamekuwa tofauti sana, na kiukweli tunaweza tukasema mrembo huyu kutoka nchini Kenya amekuwa kidamshi na amelamba madili mengi sana, na kwa sasa hivi inaonekana wazi kabisa maisha yake sio kama yale ambayo alikuwa nayo zamani. Amechange kwa sababu mambo yanazidi kuwa mazuri sana. Lakini sio hiko tu, ameweza kubarikiwa pia kupata mwanamume ambaye kiukweli kwa upande wake inaonekana wazi ameridhika naye, na hata mashabiki ambao wanamfuatilia hawatoi kasoro zozote ambazo labda tulikuwa tumezoea kuziona kwa watu wengine ambao walikuwa tayari waisha date na Diamond Platnumz before. Lakini kiukweli Tanasha Donna kwa sasa yuko Kenya na ameendelea kuonekana kwamba anapata biashara tofauti tofauti na amekuwa akipata kazi sasa. Toka tumeona aliquit kwenye kazi yake ya utangazaji na watu wakawa wanajiuliza atakula vipi, maisha yataendaje, asimtegemee Diamond Platnumz, atengeneze maisha yake na mtoto wake, kwa sababu huenda watu wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz hategemeki, haaminiki hata kidogo, labda muda wowote anaweza akamwacha. Ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakivizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ameweza kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na biashara mpya tena ambayo ameipata. Kuna watu baadhi waliweza kuzungumza na kusema Tanasha Donna hana nyota kabisa, hapati matangazo, hapati kitu chochote ambacho anatangaza, lakini kwa sasa amekuwa akipata deal baada ya deal. Yani imekuwa ni bandika bandua, yani paka watu wanashangaa, wanajiuliza amepata mchawi gani, mganga gani ambaye amemsaidia kupata hizi deal. Lakini acha nikusanue kwamba Tanasha alipokuwa na ujauzito alikuwa hawezi kufanya kitu chochote, lakini baada ya kujifungua na tuliweza kumuona pia amekaa ndani siku 40 kumlea mtoto wake na vitu kama hivi. After that akaweza sasa kufanya 40 ya mtoto wake, na baada ya 40 sasa hapo ndipo Tanasha alipoamua kuendelea kupokea sasa madili ambayo huenda kipindi cha nyuma alikuwa anayakataa kwa sababu alikuwa katika hali ambayo asingeweza kufanya hizo kazi za kutangaza na nini. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video clip ambayo unaiona hapa ikimuonyesha akitangaza tena tangazo lingine, na hii imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki zake ambao wanamfuatilia na wameendelea kumpa support kwa kutoa comment na kushare hiyo clip ambayo aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuna wengine walikuwa wanajiuliza Tanasha anaendelea kufanya his deals, anafanya mambo mengine, mtoto wake amemwacha na nani? Mtoto wake analelewa na nani? Na baba yake ukiangalia, yani Diamond Platnumz alikuwa kwenye show, ameenda Guinea, ameenda Ghana, ameenda sehemu tofauti tofauti, Sierra Leone, amefanya show. Kwa hiyo mtoto alikuwa analelewa na nani? So unaweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa wanafamilia hawa, yani ni wanandoa ambao hawajafunga ndoa, wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye familia yao sasa hii. Yani Tanasha ana familia na Diamond Platnumz, baba, mama na mtoto mmoja. Kwa hiyo ni familia ambayo imeonekana inasaidiana sana. Clip ambayo unaiona hapo mkono wako wa kulia inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamlea mtoto wake Naseeb Junior JR. Yani unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu walikuwa wanategemea kumuona Tanasha labda baada ya kujifungua anaweza akapunguziwa upendo fulani hivi na Diamond Platnumz, anaweza akaonyeshwa kwamba chuki na nini ili waweze kuachana, kwa sababu imekuwa ni tabia ya Diamond Platnumz kuwa na wanawake wengi then kuachana nao. Ilikuwa hivyo kwa Zari, kwa Hamisa, Wemasepetu, wengi tu ambao tayari walisha kutembea na Diamond Platnumz. Lakini imekuwa tofauti sana kwa Tanasha kwa sababu kwa sasa inaonekana mapenzi ni moto moto. Wengi walidhani kwamba Tanasha akishajifungua na mtoto akapata afadhali akakua kuwa anaweza akaanza kuzinguliwa na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini imeonekana sivyo ndivyo, kwa sababu Diamond ameonekana akimbembeleza mtoto, akikea familia yake, inaonekana kabisa ni baba anayejali familia yake. So big shout out sana kwa Diamond Platnumz. After show inaonekana yuko nyumbani na anafanya malezi ambayo kiukweli baba anatakiwa kuyafanya. Lakini tukirudi kwa upande wa Tanasha Donna, kwa sasa yuko busy sana na kazi na anaonekana wazi anafurahia kabisa maisha yake, mambo yamemnyokea. So kwa wale ambao walikuwa wanatamani kumuona labda Tanasha Donna akipotea kwenye game, akipotea kabisa kwenye masuala ya social media na vitu kama hivyo, masuala ya entertainment, kwa sababu Tanasha Donna ni model, unaona hata mavazi anayovaa, nywele ambazo anasuka kwenye kichwa chake, makeup ambazo anapaka, so inaonyesha wazi kabisa kwamba mwanadada huyu ni mwana mitindo na anapenda mitindo. So ameweza kutusanua kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na deal ambayo ameweza kuipata. Hii ni deal mpya kabisa na Hatukuwahi kuipata. Ni dili ya beauty hashtag point hashtag Kenya, ni kutoka Kenya. Na Tanasha sasa kwa Tanzania hapa hatujaweza kuona akipata deals, lakini Kenya wamekuwa wakimtumia sana. Hatujajua kwa Tanzania hapa makampuni yanataka nini, lakini kwa Kenya imekuwa kwake ni rahisi zaidi kupata deals. Kupitia kwa wake wa Instagram amesema, "A lot of you guys ask me where I get my hair skin product. Well, guess what? The secret is located at Beauty Point Village Market. Hit the link on my bio and also get to enjoy an up to 20 discount on selected product using the promo code Tanasha Donna." Akaandika Tanasha Donna BP. Kiukweli Tanasha Donna anaonekana kwa sasa anapata deals nyingi na ni kitu ambacho kinamfanya aendelee kuwa happy na aendelee kufanya mambo yake zaidi. Unajua kitu ambacho kinawakwaza, kinawakwamisha pia warembo wengi ni pale ambapo wanajifungua alafu wanakosa lamani, wanakosa kitu cha kufanya, wanabaki wanadanga. So kwa Tanasha Donna imekuwa tofauti sana, and big shout out to Tanasha Donna kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuwa akijiinspire mwenyewe na akifanya kazi kwa bidii, na ni kitu ambacho pia kina inspire wanawake wengine kufanya kazi kwa bidii ili kuendelea kufanya vitu ambavyo vinalijenga taifa na pia vinakujenga wewe kwa namna moja ama nyingine. Tanasha anasafiri kwa sababu ya kupata hizo deals. Tanasha anakwea pipa. Tanasha anaonekana amedamshi kila kona kwa sababu ana mkwanja pia wa kupendeza. So inaonekana wazi kwamba Tanasha hategemei tu pesa za Diamond Platnumz kama ambavyo watu wengi labda wanafikiri kuhusiana na maisha ambayo Tanasha Donna anaweza akawa anatamani kuishi. Lakini kitu kingine ni kwamba familia ya Diamond Platnumz iliwahi kuongea na kusema kwamba wao hawatamani kabisa mwanamke ambaye amekaa na kubweteka nyumbani, yani amekaa tu anasubiri Diamond alete, apate pesa, anunue nguo, anunue nywele, afanye makeup na vitu kama hivyo. Wanatamani kumuona mwanamke ambaye anafanya kazi kwa bidii na anaendeleza maisha yake mwenyewe. So kwa Tanasha inaonekana wazi kwamba kukutana na Diamond kwenye mahusiano haimaanishi kwamba amtegemee yeye. Kwa sasa inaonekana wazi kabisa anatengeneza maisha yake, it is for future kwake yeye na pia kwa mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo ni wazi unaweza kuona ni mwanamke binti mdogo ambaye ana akili timamu ya kufanya maisha, ana akili timamu ya kutengeneza ndoto yake. Na ukumbuka tu kwamba Tanasha Donna wakati hajakutana na Diamond Platnumz alikuwa ni mtangazaji wa kituo cha redio nchini Kenya, na hiko kitu kiliweza kumfanya Tanasha Donna aendelee kusurvive zaidi. Lakini kingine pia waga anatumika sana, alitumika kipindi hicho kwenye masuala ya video vixen na vitu kama hivyo, na aliweza kuonekana kwenye video ya Alikiba King of Music na ili trend sana baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond. Watu wakawa wanasema design kama Alikiba aliwahi kudate naye, alipita naye na vitu kama hivyo, lakini Tanasha aliweza kukanusha na kusema ilikuwa ni kazi na kama kazi zingine ambazo zinafanyika, tunavyoona ma video vixen ndio wakifanya kazi na wasanii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imepita tu. So ni mwanamke ambaye anaonekana anapenda kazi yake na anafanya kazi kwa bidii ili kuweza kufika katika malengo ambayo yanayatamani. So big shout out kwa Tanasha Donna kwa sababu nahisi unaendelea kuinspire wadada wengine ambao wanakutizama kupitia ukurasa wako wa Instagram, na pia hata wanaotizama video hii watakuwa wamepata kitu cha kujifunza. Na tuendelee zaidi kumpa support mrembo huyu licha ya kwamba amejifungua, lakini anaonekana wazi anafanya kazi kwa bidii na anaonekana wazi anautafuta mkwanja. Wewe je, ambaye unamfuatilia Tanasha Donna, unatafuta mkwanja kwa njia gani? Basi tuendelee kufanya kazi kwa bidii kwa sababu kazi ndio itatufanya sisi tufike sehemu ambayo tunahitaji. So kwa Tanasha kumtegemea Diamond Platnumz ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Tanasha yeye pia ana kazi ambayo anaifanya, na kitu ambacho saizi kinaonekana kama nilivyokuambia hapo awali ni kuhusiana na malezi mazuri ambayo wanayatoa kwa mtoto wao. Diamond Platnumz anapokuwa hayupo, inaonekana Tanasha anamshika mtoto na kumlea kwa ukaribu zaidi, lakini pia Tanasha anapokuwa hayupo, Diamond Platnumz he care about his son. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo ni mazuri sana, mapenzi bado ni moto sana. Waliotegemea wataachana hawawezi kuachana bwana, wataweza kweli? Wapi kushindana nasi? Wapi? So ni moja kati ya kitu ambacho of course kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwa ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe.